Tabora, karibu Toronto.
Kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu, Baba Askofu wa Dayosisi hii Dr. Elias Chakupeba, kwa kunialika nije kusema na watu wa Mungu kwenye ibada hii kubwa, tena ibada maalum. Ibada hii alitakiwa aseme yeye mwenyewe, maana hawa anawaamuru yeye, na angependa waagize kama anavyopenda waende kufanya kazi chini yake, lakini kwa kuniruhusu na kunialika, Baba Askofu, nimefurahi kweli kabisa kabisa, na niseme kweli, yani umeniongezea siku za kuishi. Wanasaikolojia wanasema ukifurahi kupita kiasi, siku zako za kuishi zinaongezeka. Mimi niliwahi kupata changamoto kubwa sana, askofu anajua na mama anajua, na ilinitokea niko nahubiri tena kanisani, uone shetani alivyo na wivu. Nikahubiri, lakini baadaye mimi nimekuwa na shida ya presha kwa muda mrefu, lakini kuna daktari wa Korea alinishauri, ukiona iko nomo acha kumeza vidonge. Sasa nikasababisha tatizo ambalo kwa muda fulani basi umeme unakatika kati ya kiwiliwili na kichwa kwa dakika kama moja tu, nikikaa chini nimepona. Basi ikanitokea niko nahubiri tena Dar es Salaam, nikaanguka, na walioniona walisema nilianguka kama gogo, tena nikaangukia kisogo kwenye zile steps za hapo, damu zilitoka kama aliyechinjwa mbuzi. Nikakimbizwa hospitali, nikashonwa nyuzi 11 huku kichwani, nikatibiwa. Lakini baada ya mwezi nilianza kusikia kichwa kinauma, kikauma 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 kwa baada ya mwezi mmoja, lakini kikauma kweli. Siku moja nikasikia kama kichwa kinapasuka kabisa. Basi nikaongea na daktari, naomba nije mnipeleke hospitali. Usiku sikujua sasa kilichonitokea, nikalala moja kwa moja. Sasa haya nilibaki nasimuliwa na walionishughulikia. Baadaye daktari alipokuja kuniona, wao madaktari humu, kama kuna madaktari wamo, akaona kabisa niko kwenye dakika za kufariki. Hata moyo wa kunipeleka hospitali akauacha, ila akawaita wachungaji waniombee katika ile safari. Wakaja wakaomba. Baadaye mama alikuwa yupo Kasulu, alipopata taarifa naumwa akakimbia, alikodi gari akanikuta chumbani, lakini akakuta kweli siko vizuri, akashukuru, akawaita wachungaji, msikae sebuleni, John tumchukue tumkimbize hospitali. Daktari akasema mke wake amechanganyikiwa, maana na sisi tusingemwacha nyumbani, ni watu wazima. Basi kwa amri ya mama wakaniingiza haraka kwenye gari na basi kimbiza Maweni. Waliponiona madaktari wakaona sasa ninakwenda, ili kujiridhisha, wakatoa gari la hospitali, wakatoa na nini, wakasema mkimbizeni Bugando, wakijua hata kilomita 20 30 sifiki nifie njiani. Mama wanatoka wanataka kuondoka, akawajulisha watoto walioko ndani na nje. Mimi nje Marekani na watoto watatu. Mtoto wangu wa mwisho binti anaitwa Sara akasema msimpeleke Bugando, mpelekeni Dar es Salaam Muhimbili, huko tutamsaidia. Basi hospitali wakasema tulikuwa tayari kumpeleka huko, sasa kama mnampeleka Dar es Salaam fanyeni ninyi wenyewe. Binti akachangisha hela na kutoka kwenye diocese na familia, ndani ya nusu saa akapata milioni 34 na laki nne, laki nane. Akakodi ndege kutoka Tabora ikaja Kigoma kunikimbiza Muhimbili, na mama aliwasiliana na waziri wa elimu Ndalichako, na wakati ni mbunge wetu kwa kipindi alikuwa waziri, naye akaongea na Ummy Mwalimu, waziri wa afya, wakaandaa Muhimbili ambulance ya kunipokea na kuniwahisha. Hayo yote yakafanyika. Waliponipokea Muhimbili, hata ile barua iliyotoka mkoani hawakusoma, wakasema tu tuambie na shida gani, hawakuwa na muda wa kuisoma. Mama akasema tumeambiwa na stroke ya mkono wa kulia. Wakacheki vipimo vyao, wakanaambia hana stroke mtu huyu. Ndio sababu mikoani watu wanaua watu wengi bila hata kujua. Tuambie shida nyingine. Akasema kweli sielewi, ila aliwahi kuanguka mwezi uliopita kichwani. Wakanipeleka kwenye CT scan, ndipo wakagundua kwamba damu nyingi zilivujia kichwani, nyingi kweli, na bahati mbaya zikamenya zikapenya mpaka ubongo, zikapenya fuvu, zikaingia kwenye ubongo, zikausukuma pale pale. Daktari akasema tunampasua, weka sahihi mama.
Wakapasua kichwa changu, wakatoboa na hapa na magrili ya umeme ili kuondoa zile damu zilizoenda kwenye ubongo basi, lakini hazikuweza kutoka zote. Lakini baadaye wakashona, baadaye nifupishe, halafu nikarudi nyumbani. Baada ya miezi miwili sasa ndipo waliniomba nirudi kwa check up. Nilipoenda nikahojiwa na madaktari watatu, wakanifanyia interview kujua hali yangu ikoje. Maswali yote nikajibu baada ya dakika 45, na aliyeongoza jopo la kunipasua alikuwa ni watu wale wa dini nyingine, anaitwa Rashidi. Mwisho aliniambia akasema, "Askofu, naomba niseme kilichofanyika kwako hatukijui, kwa sababu kila nikipasua," yeye ni bingwa pale Muhimbili wa vichwa, akasema nikipasua watu 10 waliofikia level uliofikia watapona wawili au mmoja. Hata akipona huyo, wale tisa wanakufa. Hata huyo mmoja akipona lazima awe tahira, kwa sababu ubongo wako ulichafuka sana, na Tanzania hatuna teknoloji ya kufua ubongo na sabuni, huo uwezo hatuna. Mwisho akasema sasa kilichofanyika hatukijui, ni mnukuru, akasema labda huyo Mungu wenu wa Wakristo kuna kitu amefanya kwako kilicho nje ya uwezo wa binadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona nasimama mbele ya watu hawa nina furaha isiyo ya kawaida. Baada ya hapo nilienda Marekani, wakanicheki tena na kule sasa, yani ni ulimwengu mwingine jamani. Baba Askofu amefika na baadhi ya wachungaji, yani walitumia kama dakika 45 kucheki mwili wangu wote, wakachukua damu, wakafanya vipimo vyao vyote, vinatokea kwenye screen kama hivi. Baada ya dakika 45 daktari akaniambia, akasema hata mbu angekuuma usiku akakuachia kirusi cha malaria sisi tungekiona, lakini mwili wako uko sawa sawa, hauna neno, umepona 100%. Bwana asifiwe sana. Na huyo ndiye Mungu tunayemhubiri sisi tulio mbele yenu. Ni Mungu anayetenda mambo makubwa zaidi ya akili na uwezo wa kibinadamu. Haleluya! Tusiogope changamoto tunazokutana nazo katika utumishi. Ninyi mashemasi na sisi na kila mmoja wetu. Kwa kweli katika wito ambao Mungu ametuitia, kama nilivyosoma kwenye kitabu cha nabii Yeremia, kuna baraka nyingi sana ambazo tumeziona, tungezieleza utashangaa. Lakini leo sikutaka kusoma hizo. Leo nataka nisemee juu ya changamoto unazokutana nazo katika utumishi ambao Mungu amekuitia. Na ziko changamoto nyingi na hatuwezi kuzimaliza. Katika kipindi Mungu anamwita nabii Yeremia, alimwambia maneno ambayo nimeyasoma, akasema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nilikuchagua ili kukuweka uwe nabii. Halafu akasema usiogope kwa sababu ya hao. Hawatajwi hao ni watu gani, lakini hao inawezekana wengine wanasema ilikuwa ni serikali ya Kirumi kipindi hicho. Kuna serikali zinazokataa sana mambo ya huduma. Wengine wanasema inawezekana ni hata familia ya ndani, watu wa nyumbani wakati mwingine tunapata upinzani kwenye kazi ya Mungu, lakini hata viongozi wa dini nyakati hizo kwa wakati wa Yeremia, lakini hata kwa watumishi wengine, wakati mwingine watumishi wenzako wanaweza kukuletea changamoto nyingi katika huduma, lakini bado Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, tazama mimi nitakuwa pamoja nawe ili nikuokoe. Haya ndiyo maneno Mungu ameniongoza Baba Askofu, ili niseme na watu hawa, tusiogope kwa changamoto zozote zilizopo na zitakazokuwepo tunazokutana nazo katika utumishi huu, na hasa katika kipindi hiki tulicho nacho. Ni kipindi ambacho kwa kweli ni kigumu sana. Kuna changamoto nyingi sana. Nikiwa kwenye kazi niliwahi kukutana na majambazi. Nimetoka Mwanza, askofu anajua. Tunafika Kibondo saa 3, tuko watatu, dereva na mchungaji na mimi. Na mama alinijulisha, mkifika usiku saa 3, tafadhali usije ukapita hapo. Wale tuliooa Muwasikilize sana wake zenu. Hawa mama hawa ni manabii. Baba Askofu, mama akisema ahirisha safari kabisa. Mimi mama aliniambia usipite. Nilipofika Kibondo saa 3 nikasema jamani, hii gari inatumia dakika 40 tu mpaka Kasulu, ni sawa na hili la Bishop. Sasa mnasemaje? Wakasema amua. Tatu na robo tutakuwa Kasulu. Nikasahau walichoniambia mama, nikaenda fika kwenye kona porini, nikakuta wameweka magogo mengi sana barabarani, mahali ambapo hata dereva huna pa kupita. Basi tulipofika, dereva akasema hii ni dalili ya majambazi. Akaanza kupunguza mwendo. Nikasema usisimame, twende tu. Mimi nilikuwa na moyo wa chuma, twende tu. Halafu majambazi wakatokea 7 na mapanga na visu, wamevaa makofia. Alikuwemo mmoja mrefu sana kama Kanoni Mgaragu, mrefu kweli. Hivyo hivyo. Akanishikia visu virefu, Waha tunaviita umulehe. Alipofika kwangu, yani hata sikujua nifanye nini. Nilichofanya, nilichukua msalaba, nikajitambulisha, nikasema jamani, mimi ni askofu wa kanisa la Anglikana. Kile kijitu kikasema sawa, toa hela zote ulizonazo, utoe na simu zako zote ulizonazo, halafu ushuke chini, usituangalie usoni, halafu lale chini, ukituangalia tutakata kichwa. I say, sasa mazingira hayo, na sisi tunatembea na Biblia tu, hatuna hata lungu. Niliposhuka, cha kufanya nilipiga magoti kati kati ya barabara. Mimi huwa nina shida ya magoti, siku hiyo shida ilikuisha. Haleluya! Hiyo ni changamoto hiyo, huna majibu. Nikasema Yesu tuokoe. Wakarudi nyuma hatua moja. Nikarudia ya pili, Yesu tuokoe. Wakarudi nyuma hatua ya pili. Ila ya tatu na ya mwisho, kwa jina la Yesu Kristo tuokoe usiku huu na hali hii inayotisha. Jambazi moja akapiga kelele, tusimuue huyu askofu, tukimuua tutapata laana kubwa zaidi. Haleluya! Ndipo nikasimama nikachukua hela nikawapa, nilikuwa na 300,000. Wakachukua simu, wao wanatafuta vitu viwili tu, simu na pesa. Wakakagua kila mahali walivyoweza, walichukua simu tu na pesa. Baadaye wakaniambia tufungulie na buti tuchukue mizigo yako yote. Nikawaambia leo mimi nataka niwaombee ili hii kazi mnayoifanya Mungu awaokoe. Baadaye mke wangu aliniambia hapo ndipo ulikosea, majambazi hawataki kusikia hilo. Kama majambazi humu wamo, washindwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kimoja kikasema hivi, tuna njaa, kingine hali ngumu ya maisha. Basi wakafungua mizigo, kila walichotafuta walikosa. Basi halafu wakatuamrisha tukae ndani ya gari masaa mawili bila kuongea. Dereva akatunong'oneza, wanasubiri magari mengine, lakini hawakutugusa, hata kofi. Tulikaa pale saa mpaka saa sita, saa sita na nusu mwisho tukafikiwa na kundi la Wasukuma wanaopeleka ng'ombe. Tuliwaona sisi, tuliwapita wale majambazi walipoona walikimbia, lakini tulipoona walipotufikia vilitupa pole. Nikawaambia sasa mtusaidie kuondoa magogo, vikakataa. Muda mfupi nikamwambia mchungaji, shuka tuviondoe. Dereva akasema ukitoka watakuua, msubiri mpaka waturuhusu. Mimi nikasema tunatoka, tukaondoka. Kumbe walikuwa wameshaondoka zamani. Nikafika Kasulu mjini saa 7 usiku, nilifikia polisi. Waliporipoti mkoani, mkoa walipeleka polisi, walikuta majambazi wengi pori lile, na nasikia waliua wengi. Lakini nilichotaka kusema, hata mbele ya kutekwa sikuogopa, maana yeye anayetuita anasema nitakuwa pamoja nawe. Haleluya!
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.